Tuliyoko mbele yako ni taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation. Mheshimiwa Rais, lengo kuu ambalo limetuleta hapa ni kwanza kuja kujitambulisha na kuitambulisha taasisi, kwa kuwa tumekuwa tukifanya kazi Zanzibar na haswa tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wadau wetu wakiwa Wizara ya Elimu, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Afya.
Nifikishe shukrani zangu kwenu. Tumekuoneni kazi mnazozifanya. Leo nimepata fursa ya kukutana na nyinyi, basi mpokee shukrani kwa msaada mkubwa mnaotoa kwa serikali. Sisi tuko tayari kama serikali kushirikiana na wadau mbalimbali kuweza kuimarisha zaidi elimu yetu hapa. Tuna changamoto nyingi katika elimu. Kwa mtazamo wetu sisi kuna maeneo kama matano ambayo tungependa tuyaimarishe katika sekta ya elimu. La kwanza ni miundombinu. Na miundombinu kuna kazi kadhaa ambazo tunatakiwa tufanye. Moja ni ujenzi wa skuli mpya. Lakini la pili ni ukarabati wa skuli za zamani na madarasa ya zamani. Kuna madarasa ambayo yamechoka sana. Na la tatu ni swala zima la kuweka maabara na maktaba katika skuli hizi.
Kwa sasa hivi kwenye sehemu ya elimu, kwa vile taasisi yetu ni bado changa, tulianza kwenye mkoa mmoja tu kwenye kutokomeza sufuri. Tulitaka kwa sababu ni mkoa ambao unaongoza kwa kupata division 0 kwenye matokeo ya form 4. Kwa hiyo tulikuja na hiyo kauli mbiu tokomeza sufuri kwa mkoa wa Kusini Unguja. Tulianza na mkoa huo kwanza kwa vile unaongoza kwenye matokeo, alafu baadaye tutaendelea mikoa mingine. Kwa hiyo mpaka sasa tulifanya mafunzo kwa walimu pamoja na wanafunzi. Mafunzo hayo ni walifundishwa wanafunzi vipi, kwa sababu tulileta mtaalamu wale taasisi ya nini kutoka bara, wakaja kuangalia wanafunzi wanakwama wapi na nini hasa chanzo cha watu kufeli.
Asanteni sana.
Asante mheshimiwa, tunashukuru sana.